Jana ripoti ya CAG iliyotoka, kumeibiwa, yani fedha ambazo zimepotea zaidi ya bilioni 317. CAG anasema ni matumizi yasiyoeleweka, yani matumizi ambayo hayaeleweki, yasiyokuwa na msingi, bilioni 317. Nyie hapa ili mjenge kiwanda cha kusindika samaki na watu wapate boti kubwa za uvuvi, mnahitaji chini ya bilioni 10 kujenga hicho kiwanda kiwapatie ajira hapa, lakini serikali yenu zaidi ya bilioni 317 zinapotea kwa mwaka mmoja tu, na nyie mnabaki maskini. Kwa ndugu zangu, tumekuja hapa kuwaomba kwamba tumekuwa chini ya utawala huu kwa miaka 63 na wameshindwa kuondoa ujinga, wameshindwa kuondoa maradhi, wameshindwa kuondoa umaskini. Na namna ya kuondoa madarakani, lazima tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi ili tuweke watu madarakani watakao kwenda kusimamia nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Ukienda kule kwetu Tarime ni dhahabu. Hii nchi ni nchi ambayo ina Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Hii ni nchi ambayo ukienda kule Kabanga kuna nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza ndege na yanayotumika kutengeneza betri za simu yanatoka Tanzania. Hapo kwenu Seru kuna madini ya urani yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuklia duniani. Lakini watu wetu ni maskini, maisha ndiyo haya, mnaona wenyewe mnavyoishi. Ili tuwaondoe hawa watu, lazima tuwe na uwanja ambao unalingana ili tupige mechi ambayo ni sawasawa. Lema ametumia muda kueleza jinsi ambavyo tume inaundwa na watu wanaosimamia uchaguzi wakoje. Labda mimi niwape mfano ambao rahisi tu mtaelewa. Hivi leo Simba na Yanga wakienda kucheza mechi, alafu Haji Manara akawa ndio refarii, hiyo mechi nani atashinda hiyo mechi? Hiyo mechi atashinda nani? Hata kama hakuna penalty, mtu amechezewa rafu katikati, Haji mimi ninavyomjua atapeleka kutenga penalty kwenye kile cha penalty. Uongo kweli? Ndio huo uchaguzi ambao CCM wanatulazimisha sisi tuingie. Uchaguzi ambao refa anatoka CCM, kamisa anatoka CCM, linesman anatoka CCM, unategemea nini hapo? Ndio maana uchaguzi wa nchi hii tuliondolewa sisi bungeni, tumenyang'anywa mitaa yote, tumenyang'anywa kata zote, na bado umaskini ni mkubwa. Unaenda nchi kama Dubai, wanachukua maji ya bahari kama hii ya kwenu, wanafanya kitu kinaitwa desalination, wanaondoa chumvi, wanayaingiza kwenye mabomba, kila mtu ana maji. Lakini sisi tuna bahari hapo, watu hawana maji. Basi kama maji ya bahari ni tatizo, kwa nini tusichukue maji? Nchi hii imezungukwa na ziwa, ziwa Victoria liko Tanzania, ziwa Nyasa liko Tanzania. Watu wetu wanakosaje maji miaka 60 baada ya uhuru? Mwaka jana ripoti ya CAG iliyotoka, kumeibiwa, yani fedha ambazo zimepotea zaidi ya bilioni 317. CAG anasema ni matumizi yasiyoeleweka, yani matumizi ambayo hayaeleweki, yasiyokuwa na msingi, bilioni 317. Nyie hapa ili mjenge kiwanda cha kusindika samaki na watu wapate boti kubwa za uvuvi, mnahitaji chini ya bilioni 10 kujenga hicho kiwanda kiwapatie ajira hapa, lakini serikali yenu zaidi ya bilioni 317 zinapotea kwa mwaka mmoja tu, na nyie mnabaki maskini. Kwa ndugu zangu, tumekuja hapa kuwaomba kwamba tumekuwa chini ya utawala huu kwa miaka 63 na wameshindwa kuondoa ujinga, wameshindwa kuondoa maradhi, wameshindwa kuondoa umaskini. Na namna ya kuondoa madarakani, lazima tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi ili tuweke watu madarakani watakao kwenda kusimamia nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Ukienda kule kwetu Tarime ni dhahabu. Hii nchi ni nchi ambayo ina Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Hii ni nchi ambayo ukienda kule Kabanga kuna nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza ndege na yanayotumika kutengeneza betri za simu yanatoka Tanzania. Hapo kwenu Seru kuna madini ya urani yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuklia duniani, lakini watu wetu ni maskini. Maisha ndiyo haya, mnaona wenyewe mnavyoishi. Ili tuwaondoe hawa watu, Lazima tuwe na uwanja ambao unalingana ili tupige mechi ambayo ni sawasawa. Lema ametumia muda kueleza jinsi ambavyo tume inaundwa na watu wanaosimamia uchaguzi wakoje. Labda mimi niwape mfano ambao rahisi tu mtaelewa. Hivi leo Simba na Yanga wakienda kucheza mechi, alafu Haji Manara akawa ndio refarii, hiyo mechi nani atashinda hiyo mechi? Hiyo mechi atashinda nani? Hata kama hakuna penalty, mtu amechezewa rafu katikati, Haji mimi ninavyomjua atapeleka kutenga penalty kwenye kile cha penalty. Uongo kweli? Ndio huo uchaguzi ambao CCM wanatulazimisha sisi tuingie. Uchaguzi ambao refa anatoka CCM, kamisa anatoka CCM, linesman anatoka CCM, unategemea nini hapo? Ndio maana uchaguzi wa nchi hii tuliondolewa sisi bungeni, tumenyang'anywa mitaa yote, tumenyang'anywa kata zote, na bado umaskini ni mkubwa. Unaenda nchi kama Dubai, wanachukua maji ya bahari kama ya kwenu, wanafanya kitu kinaitwa desalination, wanaondoa chumvi, wanaingiza kwenye mabomba, kila mtu ana maji. Lakini sisi tuna bahari hapo, watu hawana maji. Basi kama maji ya bahari ni tatizo, kwa nini tusichukue maji? Nchi hii imezungukwa na ziwa, ziwa Victoria liko Tanzania, ziwa Nyasa liko Tanzania. Watu wetu wanakosaje maji miaka 60 baada ya uhuru? Mwaka jana ripoti ya CAG iliyotoka, kumeibiwa, yani fedha ambazo zimepotea zaidi ya bilioni 317. CAG anasema ni matumizi yasiyoeleweka, yani matumizi ambayo hayaeleweki, yasiyokuwa na msingi, bilioni 317. Nyie hapa ili mjenge kiwanda cha kusindika samaki na watu wapate boti kubwa za uvuvi, mnahitaji chini ya bilioni 10 kujenga hicho kiwanda kiwapatie ajira hapa, lakini serikali yenu zaidi ya bilioni 317 zinapotea kwa mwaka mmoja tu, na nyie mnabaki maskini. Kwa ndugu zangu, tumekuja hapa kuwaomba kwamba tumekuwa chini ya utawala huu kwa miaka 63 na wameshindwa kuondoa ujinga, wameshindwa kuondoa maradhi, wameshindwa kuondoa umaskini. Na namna ya kuondoa madarakani, lazima tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi ili tuweke watu madarakani watakao kwenda kusimamia nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Ukienda kule kwetu Tarime ni dhahabu. Hii nchi ni nchi ambayo ina Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Hii ni nchi ambayo ukienda kule Kabanga kuna nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza ndege na yanayotumika kutengeneza betri za simu yanatoka Tanzania. Hapo kwenu Seru kuna madini ya urani yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuklia duniani. Lakini watu wetu ni maskini, maisha ndiyo haya, mnaona wenyewe mnavyoishi. Ili tuwaondoe hawa watu, lazima tuwe na uwanja ambao unalingana ili tupige mechi ambayo ni sawasawa. Lema ametumia muda kueleza jinsi ambavyo tume inaundwa na watu wanaosimamia uchaguzi wakoje. Labda mimi niwape mfano ambao rahisi tu mtaelewa. Hivi leo Simba na Yanga wakienda kucheza mechi, alafu Haji Manara akawa ndio refarii, hiyo mechi nani atashinda hiyo mechi? Hiyo mechi atashinda nani? Hata kama hakuna penalty, mtu amechezewa rafu katikati, Haji mimi ninavyomjua atapeleka kutenga penalty kwenye kile cha penalty. Uongo kweli? Ndio huo uchaguzi ambao CCM wanatulazimisha sisi tuingie. Uchaguzi ambao refa anatoka CCM, kamisa anatoka CCM, linesman anatoka CCM, unategemea nini hapo? Ndio maana uchaguzi wa nchi hii tuliondolewa sisi bungeni, tumenyang'anywa mitaa yote, tumenyang'anywa kata zote, na bado umaskini ni mkubwa. Unaenda nchi kama Dubai, wanachukua maji ya bahari kama ya kwenu, wanafanya kitu kinaitwa desalination, wanaondoa chumvi, wanaingiza kwenye mabomba, kila mtu ana maji. Lakini sisi tuna bahari hapo, watu hawana maji. Basi kama maji ya bahari ni tatizo, Kwa nini tusichukue maji? Nchi hii imezungukwa na ziwa, ziwa Victoria liko Tanzania, ziwa Nyasa liko Tanzania. Watu wetu wanakosaje maji miaka 60 baada ya uhuru? Mwaka jana ripoti ya CAG iliyotoka, kumeibiwa, yani fedha ambazo zimepotea zaidi ya bilioni 317. CAG anasema ni matumizi yasiyoeleweka, yani matumizi ambayo hayaeleweki, yasiyokuwa na msingi, bilioni 317. Nyie hapa ili mjenge kiwanda cha kusindika samaki na watu wapate boti kubwa za uvuvi, mnahitaji chini ya bilioni 10 kujenga hicho kiwanda kiwapatie ajira hapa, lakini serikali yenu zaidi ya bilioni 317 zinapotea kwa mwaka mmoja tu, na nyie mnabaki maskini. Kwa ndugu zangu, tumekuja hapa kuwaomba kwamba tumekuwa chini ya utawala huu kwa miaka 63 na wameshindwa kuondoa ujinga, wameshindwa kuondoa maradhi, wameshindwa kuondoa umaskini. Na namna ya kuondoa madarakani, lazima tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi ili tuweke watu madarakani watakao kwenda kusimamia nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu ameibariki sana. Ukienda kule kwetu Tarime ni dhahabu. Hii nchi ni nchi ambayo ina Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Hii ni nchi ambayo ukienda kule Kabanga kuna nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza ndege na yanayotumika kutengeneza betri za simu yanatoka Tanzania. Hapo kwenu Seru kuna madini ya urani yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuklia duniani. Lakini watu wetu ni maskini, maisha ndiyo haya, mnaona wenyewe mnavyoishi. Ili tuwaondoe hawa watu, lazima tuwe na uwanja ambao unalingana ili tupige mechi ambayo ni sawasawa. Lema ametumia muda kueleza jinsi ambavyo tume inaundwa na watu wanaosimamia uchaguzi wakoje. Labda mimi niwape mfano ambao rahisi tu mtaelewa. Hivi leo Simba na Yanga wakienda kucheza mechi, alafu Haji Manara akawa ndio refarii, hiyo mechi nani atashinda hiyo mechi? Hiyo mechi atashinda nani? Hata kama hakuna penalty, mtu amechezewa rafu katikati, Haji mimi ninavyomjua atapeleka kutenga penalty kwenye kile cha penalty. Uongo kweli? Ndio huo uchaguzi ambao CCM wanatulazimisha sisi tuingie. Uchaguzi ambao refa anatoka CCM, kamisa anatoka CCM, linesman anatoka CCM. Unategemea nini hapo? Ndio maana uchaguzi wa nchi hii tuliondolewa sisi bungeni, tumenyang'anywa mitaa yote, tumenyang'anywa kata zote, na bado umaskini ni mkubwa. Unaenda nchi kama Dubai, wanachukua maji ya bahari kama ya kwenu, wanafanya kitu kinaitwa desalination, wanaondoa chumvi, wanaingiza kwenye mabomba, kila mtu ana maji. Lakini sisi tuna bahari hapo, watu hawana maji. Basi kama maji ya bahari ni tatizo, kwa nini tusichukue maji? Nchi hii imezungukwa na ziwa, ziwa Victoria liko Tanzania, ziwa Nyasa liko Tanzania. Watu wetu wanakosaje maji miaka 60 baada ya uhuru?